Guys, what's up? My name is Charles Thuiya. Now, leo nataka tuangazie zile vitu zili happen kwa maandamano ya jana zenye hatukuweza kuona. Most of us were not able to see. Now, we all know the story of the Bible, ile story ya Musa. Unajua ni aje jana Musa alionekana ametokea kwa maandamano ya Gen Z. Do you know what I'm talking about? Let me show you. Huyu mzee alitokea kwa maandamano and all of a sudden Gen Z wakaamua watamuita Musa. Venye unasikia wakiimba wanasema ni Musa wao, huyu ni Musa amekuja. And do you know walisema kazi yake itakuwa very simple. Venye uliona hizo machains manini hizo zilikuwa zimewekwa pale State House, zingine zilikuwa zimewekwa bunge. Walikuwa wanasema huyo ndiye atafanya venye Musa alifanya, akatawanisha hizo vitu na wapite waingie mahali walikuwa naenda. So tuliona Musa for the first time alikuwa kwa maandamano. Moving on, the waterbender. Huyu jamaa aliamua ataosha watu tear gas. Jamaa amefanya kazi tao sana sana sana, ameosha watu macho kujaribu kurelieve that burning effect of tear gas. Moving along, twende kwa huyu dem. Usi dem. Twende kwa huyu jamaa. First of all, huyu alitoa hii nguo wapi? Hii nguo ilitoka wapi? Majamaa, hii nguo ilitoka wapi? Tuanze hapo. Huyu jamaa alikuwa amevaa nguo na alikuwa anasema anataka kuolewa na nani?
Rudia. Sema.
Mimi sijui. Ni amesema na umesikia, mtaniambia kwa comment alikuwa anasema nini. Moving on, kuna huyu askari alikuwa anakimbia. I don't know whether alishoot akaaguka ama he was just running akaaguka. By the way, I just thought I highlight that video juu imekuwa ikitrend sana sana sana. This guy falling down. Now twende kwa huyu dem mwingine hapa, alikuwa very very funny. Unawezaje mimic askari venye anatembea? Unajua Wakenya hata nyinyi mnacheza. Look at this lady. Huyu dem ameamua ati venye maaskari wanatembea. You Kenyans, I think Kenya is very special. Tuko very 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 special. Now tuendelee kwa another story. Kuna first of all you guys, mlipeleka aje trolley kwa highway? I think ukiangalia vizuri this is Thika Super Highway. Trolley ilitoka wapi na ilifikaje kwa highway? Mjue hata nyinyi Kenya mnacheza. You guys are joking. Tutoke hapo. Mulihang kwa lori ya polisi iwapee lift hadi wapi? Unajua niliona hii video ni I was like, ama jamaa wanaenda kupewa nyaunyo hapo mbele, and they didn't mind. Walikuwa comfortably hanging on the police vehicle na sijui walikuwa wanapelekwa hadi wapi. Ne? Tutoke hapo tuingie Mombasa Road. I think it's Uhuru Highway. Wacha hawa wanabebwa, wanapewa ride, free ride na gari ya polisi. Wengine walikuwa wana roll na ndovu.
Yeah. Msafara wa kutua Mount Kenya unaanza on Fool's Day.
Ndovu inasukumwa iko na miguu. Ni hizi, I think ni hizi manini zinakuwaga ni Uhuru Park I think, kama Central Park sijui, but I think ni Uhuru Park. Majamaa wanasukuma hii kitu kwa highway, wanatembea nayo, wanatembea nayo. You can imagine. You just tell me Kenya kama sisi si dini, si watu special. Now to another video. There is this jamaa alikuwa na motorbike, if I can remember well. Huyo msee ali capture alikuwa anaitwa pilot on a two wheeler. Alikuwa na pikipiki Alikuwa ameshika kibendera hivi. Yani the view was so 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 nice. Ah, yeah, look at that. Angalia hiyo kitu. Okay, now wacha huyo watu wheeler. Kuna mwingine aliamua kuja na Harrier kwa maandamano. Look at this.
Kai. Kai. Kai.
Look at this. Uniambie Kenya kama there's no word you can use to describe Kenya right now. How do you come with a Harrier on unakuja Harrier maandamano? Hata ukisikia background kuna wasee wanasema mimi siwezi leta gari yangu. Okay, moving along, kuna huu dem. I saw it as very funny. Walikuwa naandamana and suddenly I think police wakapiga matear gas huko, dem acha akimbie, but design alikimbia alafu akaruka. This thing made me laugh. Ilikuwa so funny. As you can see on this video, huyu dem alifanya yani hadi hata sijui. Look at this one. Look at that lady. Alafu kuna huu mjango mwingine hapa. Alijaribu kuchukua, sijui kama alikuwa anajaribu kuchukua hii gun ilikuwa iko loaded na tear gas ama alikuwa anafanya nini. What do you think this guy was trying to do? Look at this one. Look at this one. Now, moving to another video. Kuna jamaa alikuwa na lecture askari, as in aliwapea message ingine. I was like, ai. But for once niliona askari wakisikiza. Do you know these guys were listening to this dude talk to them? Walikuwa namwangalia hivi. Ai, nikaona yenyewe. Hebu listen to this one.
Hauna ndugu, hauna sister, utafakari kwanza. Na wako wapi Kenya hii? Wako Iraq, wako hapa. Yaani wewe unakaa tu kwa camp, umetulia kwa camp, unaambiwa enda ukute wale watu. Na watu hakuna kitu wamefanya, wanaandamana kwa uzuri, wapewe justice. Mnawapiga tarungu, sasa ndio hiyo. Imebakia kwa
Wow, that is very nice, man. Haya, tutoke hapo. Twende kwa huu mjamaa. Kuna huu msee juu niliona watu wameandika ati Iran well represented because of this guy. I don't know whether he's Iranian, sijui kama ni Iranian ama ni nini. But walisema Iran is well represented. Well, I don't know kama ni mtu wa from Iran or anything, I don't know. Moving along to this content creator, he was so creative. Alikuja na mkate na mkokoteni na maziwa. He was feeding the police officers.
Lakini punde si punde, walolo yaye kikosi kizima mtazamaji cha hapa barashika basi bampa tu bampa, wako bampa tu bampa na kijana wetu.
And as you can see him, anawapea kama maziwa na mkate. And this was not only the place alienda, alitembelea askari wengi akiwapea maziwa na mkate. Tukiendelea now here, wacha tuongee about this next clip. Unakumbuka tukiwa shule, hiyo ni Laima, tukiwa primary school, the way you are being given punishment na walimu. So hizi michongo zilitolewa Uhuru Park. Polisi wakaamua hawatazirudisha. Watu wenye walikuwa wamezitoa, now they were being told warudishe hizo michongo wapi? Mahali walikuwa wamezitoa. Now the way the police were giving instruction to these guys, now it was even funnier. Unaambiwa shika mguu, shika mguu mahali ulikuwa, rudisha. Yani inakaa ni punishment.
Unakimbia wapi? Kuja bebe huo. Unataka ramu ya bebe? Peleka mahali ulitoa hiyo kitu wewe. Kamata hapa. Shika kila mtu mguu moja. Shika mguu.
There's no word that can describe Kenya. Twende kwa mwingine. Huyu mjango naye aliamua atoke na CCTV. And then CCTV akaanza kurecord. Don't you think Kenya we are special? Kenya sijui sisi ni breed gani? We are a certain breed yenye hata haijulikani. And kila msee Kenya akona kashida, sijui ni kashida ama ni nini, but we are all special in our own way. Now, kitu ingine ilinishtua is when these guys wali walk near the bank kuu ya Kenya, Central Bank of Kenya. Unajua ilifika to a point nikashtuka, nikaona ai, hawa si wanataka kuingia kwa banki Central Bank. Ai, unajua niliona hiyo kitu nikasema, nitaenda kurekodia hapo. I'll go to town niende, but wewe kidogo tu nione hawa si kama wataingia. Walifika hapo Central Bank bana, wakapita hivi nikajua, nikaona venye wanachokoza. I thought these guys, hey, hapo tena mlikuwa mmeamua kuendea pesa. Yeah, anyway, this matatu sijui hii ni kampuni gani ukiangalia. I think ni tear gas ilipigwa ndani and then the vehicle was still moving, but if I were the driver ningesimamisha hiyo gari mahali ilikuwa, kwanza watu washuke juu naona watu walikuwa wamehang kwa dirisha wakijaribu kupumua. Unajua tear gas. Nikitembea saa hii asubuhi hakuna, ilipigwa jana but people were still sneezing. Yeah, people are still sneezing. On a funnier note, we have a Charlie Chaplin in Kenya. Amesubua askari, amewapewa kichwa ngumu aje. Look at this guy. Huu ni Charlie Chaplin kabisa. This is Charlie Chaplin. Eh? Huu ni Charlie Chaplin. Eh? But it's very, very, very funny. It's very, very funny. Now, on another note, kuna hawa masoja and some few citizens there, they did a very good thing. Walisaidia askari kujificha.
Ako na rungu huyo anafichwa kwa nini?
Walimfungulia kwa kanyumba, akaingia akajificha. Alafu mnasema Wakenya sisi si watu wazuri. Wengine niliona hadi wanaondoa mawe kwa barabara, gari ya polisi ipite. And the police were very happy about it. Wakaanza kugoteana nini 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 nini. You know, there are so many things that happened jana. Anyway guys, that's it. Mi nilikuwa nataka tu, I know there are videos that zitakuja kuemerge later on, but I just thought I highlight those ones. Zilikuwa so nice. Anyway guys, my name is Charles Thuiya. Thank you so much for joining me on this video. So until next time, subscribe, share, comment. Peace. I'm out.